Na mtazamaji, msururu wa mikutano inayoendelea kati ya wawakilishi wadi kutoka kaunti za Isiolo na Samburu na wazee kutoka jamii za wafugaji wa Turkana na Samburu imezaa matunda baada ya kupatikana kwa mbuzi na kondoo 88 waliokuwa wameibwa kutoka kwa wafugaji katika kaunti ya Isiolo mwaka jana. Wanyama hao walipatikana jana katika kijiji cha Daaba na wanaongezea kwa idadi ya ng'ombe 16 waliopatikana siku 5 zilizopita katika kijiji cha Larisoro katika eneo jirani la Samburu Mashariki. Tumpate sasa mwanahabari wetu Dan Kauna na mengi zaidi.
Kufuatia mikutano baina ya viongozi na wazee kutoka kaunti za Isiolo na Samburu katika kijiji cha Daaba, mbuzi na kondoo wengine 88 waliokuwa wameibwa kutoka kwa wafugaji wa jamii za Meru na Somali mwaka jana wamesalimishwa kwa maafisa wa usalama. Hawa wanaongeza kwa idadi ya ng'ombe 16 waliopatikana siku 5 zilizopita katika kijiji cha Larisoro. Kiongozi baada ya kiongozi walisema kuwa wanajamii wako tayari kushirikiana na viongozi wao pamoja na maafisa wa usalama kuhakikisha wanyama wote walioibiwa na bado wako mikononi mwa wenyeji wanasalimishwa ili wakabidhiwe kwa wamiliki halali.
Tumeshirikiana na wale ambaye yote walikuwa wameiba. Sisi wa jamii mbili ambaye tumechukiwa kama tumeiba mali wa wenyewe, tumeweza kurudisha na bado tunaendelea hii safari. Hii safari tunaendelesha mpaka kila mtu ataridhika, ule mtu ameibiwa yote.
Kuna watu wanachukua wizi kama mila. Tunataka kuvunja hiyo mila iishe. Hata sisi wa Turkana tulikuwa tumeruka mila kidogo. Tunategemea kufanya harusi na ng'ombe ya wizi. Tunasema tufanye na haki yetu. Ng'ombe ya wizi hatutaki tena afanye mila ya kinyumbani.
Walimrai Waziri Kindiki kuwapa muda zaidi wa kuwashawishi wanajamii wao wasalimishe kwa hiari yao mifugo walioibwa ili kuwaepusha na ghadhabu ya maafisa wa usalama waliotumwa kurejesha wanyama walioibwa kwa nguvu.
Kuna watu ambao hawajaiba, kuna watu ambao watoto wao hawajaenda kuiba tangu maisha yao, kuna watu ambao wamiliki mali ya wizi, hawataki, tutaki wao waweze kudhulumiwa kwa sababu ya mali yao kuchukuliwa. Na imefanyika hapo awali, jamii yetu walipigwa, na wale watu walipigwa ni wale watu ambao hawana hatia na mali yao ilichukuliwa. Kwa hivyo kwa sasa hatutaki tuende hiyo mwelekeo, tunataka sisi kama viongozi tupewe nafasi, tuingie ndani ya watu wetu, tuwaongeleshe mpaka hata huko chini ya mwisho wa Samburu kwamba hii kitu ambayo wanafanya ni makosa.
Mifugo waliopatikana wanahifadhiwa katika kituo cha polisi cha Archers Post, viongozi wakisema watamwalika Waziri Kindiki ili awakabidhi kwa wamiliki halali mwenyewe.
Hizo mali ambayo inasanywa hatutaki sipeanwe, tunataka siwekwe station, sishungwe, ndiposa zote zikisanywa tuite Waziri Kindiki aweze kupeana.
Dan Kauna, NTV.